Mwisho wa siku tunavuna mchicha. Ukipanda kabeji ni kabeji inavunwa. Hatutegemei ukapanda kabeji mwisho wa siku tukapanda mahindi. Umempa mimba dada wa watu, unatakiwa kutunza kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Kuna haki ambazo zimeelezwa kwenye ile sheria ya mtoto. Huyu mtoto ana haki ya kuishi, ana haki ya kulindwa, ana haki ya kuendelezwa, ana haki ya kushirikishwa, ana haki ya kutokubaguliwa. Na sheria imeeleza kwa yeyote yule mzazi ambaye atashindwa kutimiza, imeainisha adhabu pale. Kuna adhabu ya kifungo au kuna adhabu ya faini isiyopungua milioni 1 na isiyozidi milioni 5 au kifungo au vyote viwili kwa pamoja kwa mzazi ambaye anashindwa kuwajibika. Tunapozungumza swala la haki, ili halina hiari, halina uhiari wala kujivuta. Haki ni stahili. Maadamu umemleta duniani unawajibika kumtunza, utake usitake. Tumekuwa tukipokea kesi nyingi sana masuala ya utelekezaji, na kina baba ndo tunaongoza kutelekeza watoto. Huu ni ukatili. Hivi pale ulikopanda ule mchicha hujawahi hata kurudi ukauliza mwenzangu, mchicha uliota au hali ilikuwaje? Kwa hiyo tumekaa tunazurura, ukienda Usagatikwa unaye, ukienda Tandala unaye, ukienda Ihela unaye. Jamani, haya mambo hayapendezi. Tutakapotiwa kwenye mkono wa sheria, sheria inafuata mkondo wake. Hatutakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote yule ambaye amemtelekeza mama, ambaye ametelekeza watoto wake. Tunatakiwa tulee kwa mujibu wa sheria ile ya mtoto. Tatu. Sasa usije ukasema mwezeshaji amesema ni ndani ya saa 72, kwa hiyo unasubiri mpaka ile siku ya tatu ndio unaanza kumhudumia mtoto. Namna tunavyowahi haraka kumhudumia ndivyo ambavyo tunaweza kumkinga asiweze kupata maambukizi yale ya magonjwa ya ngono ukiwemo na ukimwi, lakini pia na masuala haya ya mimba. Usagatikwa oye! Usagatikwa safi! Ndugu zangu, masuala ya ubakaji hayamaliziwi nyumbani. Hatukai tukayamaliza kifamilia. Wala mtendaji wa kata wala mtendaji wa kijiji wala mwenyekiti wa kijiji hawezi kumaliza masuala haya ya ukatili wa kingono, masuala ya ubakaji, mtu amepigwa, ameumizwa. Masuala haya yanaishia kwenye vyombo vya sheria. Kila mmoja ni lazima apate kile alichostahili kwa kile alichokitenda. Kwa hiyo mkikaa na mtendaji wa kijiji mkamalizana, hiyo ni batili. Ukikaa na mtendaji wa kata mkamalizana, hiyo ni batili. Watoto wanafanyiwa ukatili, wanapewa mimba, lakini wazazi mnakaa mnamalizana. 200 200 mnapeana pale, lakini mtoto anaendelea kusota na tumbo lake. Wewe umepewa 300, umeingia kwenye kilabu, umekunywa, lakini hatumfikirii huyu mtoto ambaye tumemkatisha masomo, hatumfikirii mtoto ambaye anaweza akapata kifafa cha mimba, hatumfikirii mtoto ambaye anaweza kufariki wakati wa kujifungua kwa sababu ya umri mdogo wa kubeba ujauzito. Sisi tunaangalia maslahi yetu. 300,000 tunaiona ni kubwa kuliko uthamani wa huyu mtoto ambaye umembeba tumboni miezi 9. Tunampotezea ndoto zake. Tunajuaje kama tungemwacha akaendelea na masomo angekuwa rais? Tunajuaje kama angekuwa waziri? Tunajuaje kama angesimama hapa kama mimi nilivyosimama hapa leo? Usagatikwa oye! Usagatikwa safi! Kwa hiyo tujue kabisa kwamba kuna masuala ambayo hatuwezi kuyamaliza kindugu. Na swala lingine, ndugu zangu wa Usagatikwa, tunakimbilia kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria kwamba mtoto amebakwa, lakini tunapoitwa kwa ajili ya kutoa ushahidi tunaanza kurudi nyuma. Unaanza kuwaza, Sanga ni ndugu yangu, ni binamu yangu, akiniona nimesimama mahakamani atanielewaje? Ule undugu wetu utakufa. Ni afadhali undugu ufe, lakini kwa maslahi ya mtoto. Tuko pamoja ndugu zangu, tuko pamoja ndugu zangu. Wamezungumza na masuala ya ubakaji, sio na ulawiti, lakini kubaka sio lazima kile kitendo kifanyike. Ukimshika mtoto ukamtomasa, ukimshika ziwa lake na tako lake, hivyo vitu haviruhusiwi. Kila mtu amejaliwa cha kwake mwenyewe, kwa hiyo kila mtu atakishika cha kwake mwenyewe. Ukimshika mtoto pale umetenda kosa, na utakapotiwa hatiani ni miaka 30 ile ile sawa na mtu aliyebaka. Usagatikwa oye! Usagatikwa safi! Ndugu zangu, tunayo sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Sheria hii Ni dira ambayo inatuongoza sisi kuweza kumlinda mtoto wa Kitanzania. Tuko pamoja? Inamlinda mtoto wa Kitanzania popote pale alipo. Ulimbeba miezi 9 ni wa kwako, lakini inapotokea mtoto huyu ametendewa ukatili, moja kwa moja sheria inakutia hatiani, kwa sababu mtoto ni wa jamhuri, sio wa kwako wewe. Tuko pamoja wana Usagatikwa? Vivyo hivyo hata kwa wale kina mama ambao wanafanyiwa ukatili wa vipigo. Tumesema ukatili haukubaliki kwa namna yoyote. Inawezekana kina baba wanafanyiwa ukatili lakini hawajasema. Sisi tunaangalia wale ambao wamepaza sauti zao na kutaka msaada. Sasa kama wako kina baba pia ambao wanapigwa, tuna dawati la jinsia polisi, kuna maafisa ustawi wa jamii ambao wanashughulika na masuala haya. Kwa hiyo popote pale unaweza kupata msaada. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ukatili unatokomezwa, sio kupunguza. Tunataka kusiwemo na ukatili kabisa katika kijiji cha Usagatikwa. Unayafurahia, usipotoa taarifa na wewe unakamatwa kama mtuhumiwa namba 1, kwa sababu umeshuhudia mtoto akifanyiwa ukatili, umeshuhudia mwanamke akifanyiwa ukatili, lakini hukutaka kutoa taarifa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo wanajamii wote, kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, tunawajibika kutoa taarifa. Tunazo zile sheria ndogo za vijiji ambazo tumeziridhia wenyewe. Hairuhusiwi kina mama wenye watoto wadogo kuonekana kwenye starehe. Kina mama tunaobeba watoto migongoni, kina mama wajawazito, haturuhusiwi kuonekana kwenye vyombo au kwenye maeneo ya starehe tukiwa na watoto. Tena sheria ya mtoto imeenda mbali zaidi, inasema mtu yeyote hata muuzia mtoto pombe, hata muuzia kileo chochote, au mzazi yeyote hata mtuma mtoto kileo, iwe ni sigara iwe ni pombe. Ukifanya hivyo kwa mujibu wa sheria, kuna kifungo na adhabu ambayo imeainishwa pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache watoto wasome, tuache kuwaingiza kwenye vyombo vile tunavyoenda kupata kule, sijui ni msabe, sijui ni ulanzi, sijui ni bia. Watoto hawaruhusiwi kuonekana kule. Tunajua tafsiri ya mtoto kwa mujibu wa sheria inasema ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Usimuuzie wala kumpa pombe. Ukifanya hivyo, huo ni ukatili na ukitiwa hatiani utakuwa umetenda kosa. Usagatikwa oye! Usagatikwa safi! Ni maeneo gani sasa ambayo tunaweza kwenda kutoa taarifa kuhusiana na masuala ya ukatili? Kuna namba ambayo tumekuwa tukiendelea kuelimisha, namba 116. Ile namba tunaipiga ni bure kabisa na tunaipiga muda wowote, namba 116. Lakini tuna maeneo yetu ya vijiji, tuna vitongoji wetu, tuna maeneo ya kata, tuna ofisi za wilaya kwa afisa ustawi wa jamii. Kwa mujibu wa sheria amezungumzwa kwenye ile sheria ya mtoto. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaweza kutoa taarifa. Tuna polisi pia tunatoa taarifa pale kuhusiana na masuala haya ya unyanyasaji na ukatili. Tusikae tukayaacha masuala yakaenda hivi hivi, watoto wetu wanaathirika. Na kuna tukio ambalo lilitokea, niwasimulie ili tuone. Limetokea ndani ya wilaya ya Makete. Ni baba mkubwa ambaye alimbaka mtoto wa mdogo wake. Baba amefariki, yule mtoto akawa analelewa na baba mkubwa. Kwa hiyo akiwa darasa la 4, yule baba akamuingilia. Tena mbaya zaidi, amemuingilia kinyume na maumbile. Kwa yule mtoto hakuwa na mtu yeyote wa kumweleza. Baada ya hapo amemaliza darasa la 7, anapokwenda kidato cha kwanza kuna ile fomu ya kujaza hospitali. Amefika pale, daktari anamuona ana mkanda wa jeshi. Kwa hiyo daktari akaanza kuwaza, huu mkanda wa jeshi ni nini? Si unajua wakati mwingine tunaanza kuhisi kama atakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi amezaliwa nayo au atakuwa amepata wapi? Ni mtoto mdogo ambaye amemaliza darasa la 7. Kwa hiyo baada ya kumpa ushauri na saa yule mtoto na kumpima virusi vya ukimwi, anakuta mtoto ana maambukizi. Kwa hiyo kufuatilia, mtoto anasema mi baba mkubwa aliwahi kunibaka. Umeona mambo haya? Baba mkubwa amembaka. Kwa hiyo ofisi ikatafuta ni namna gani ambavyo wanaweza kumtia hatiani huyu baba mkubwa, na alivyoitwa wala hakukataa.
Alikubali akasema ni kweli nimewahi kumbaka, na matokeo yake ndio yale ambayo amepimwa, mtoto amekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa tufikirie mtoto kama huyu ambaye ndio pale anapimwa kwa mara ya kwanza, anaanza kuwaza, anaanza kuona kama ndio mwisho wa maisha yake, anakata tamaa, hataki kuendelea. Kwa hiyo madaktari wamechukua muda mrefu kwa ajili ya kumwelimisha, maafisa ustawi wa jamii wamechukua muda mrefu kwa ajili ya kumpa ule msaada wa kisaikolojia. Na hivi ninapozungumza, baba tayari amehukumiwa, ana miaka 30 jela anaitumikia. Kwa hiyo tunapozungumza ni jambo ambalo limetokea mwaka huu na hukumu imetoka na anatumikia kifungo chake cha miaka 30. Kwa hiyo tunavyozungumza sio habari kwamba tunatishana, lakini ni vitu ambavyo vinatokea na sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo ndugu zangu, badala ya kuwa waharibifu na kufanya ukatili kwa watoto wetu, ni vizuri tukawalinda kwa namna yoyote ile. Tuwalinde kwa gharama yoyote ile. Tusikubali kuwaficha wahalifu. Tuwe tayari kutoa taarifa kwenye mamlaka husika